Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Afisa mtendaji mkuu mstaafu wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Crescentius Magori, ametoa tuhuma nzito kwa kituo cha redio cha E-fm kwa kutoa taarifa za uchochezi na mbaya kwa klabu ya soka ya Simba. Taarifa hizo zinakuja baada ya kituo hicho kuweza kuhojiana na shabiki mmoja ambaye Magori alimuita ni shabiki wa Yanga na kutoa taarifa mbalimbali za uongo ndani ya klabu ya soka ya Simba, ikiwemo madai ya wachezaji ambao wamesimamishwa kwa utovu wa nidhamu ndani ya klabu ya soka ya Simba na kudai kwamba wachezaji hao hawajalipwa ndio maana wamefikia hatua ya kugoma katika klabu ya soka ya Simba. Magori aliibuka kwenye public na kuweza kutoa taarifa hiyo na kusema kwamba hakuna mchezaji yoyote ambaye anaidai klabu ya soka ya Simba na Simba Sports Club haidaiwi na mtu yoyote ambaye ni mchezaji anayetumikia kikosi hicho kwa msimu huu. Na Magori pia alisema yuko tayari kuweka hadharani documentation zote ambazo zimeonyesha malipo ya wachezaji wote ambao walilipwa kupitia bank account zao, lakini pia wale ambao walilipwa cash, kuna documentation za kuonesha jinsi ambavyo wachezaji hao walilipwa kabla ya kuisaini klabu ya soka ya Simba na kuanza kuitumikia kwa msimu huu tunaozungumza 2019 2020. Ripoti hii ya Magori sasa inakuja baada ya kituo cha E-fm kuweza kufanya interview na shabiki yule ambaye alitoa madai mazito kwa klabu ya soka ya Simba, na hichi kitu kilionekana kwamba sio uweledi kuweza kumuita mtu wa klabu nyingine kuizungumzia klabu nyingine, especially shabiki wa klabu nyingine kuja kuichambua klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kilionekana uweledi haukutumika kwa E-fm kuweza kuwaita yule shabiki ambaye alikuja kutoa maoni yake katika kipindi kile cha michezo. Kwa hiyo so far Magori amesikitishwa sana na kitendo hichi, kwani E-fm imekuwa ni redio ambayo watu wengi wanaiamini, lakini so far ameenda mbali pia kutaka kuzungumza vipindi vingi ambavyo vimekuwa, hasa kipindi cha michezo kinachojulikana kama Sports HQ kimekuwa kikijadili taarifa mbaya tu za klabu ya soka ya Simba. Yani uweze kusikia kwenye kipindi kile taarifa nzuri kwamba labda Meddie Kagere kavunja record fulani ama taarifa yote nzuri ambayo inaihusu klabu ya soka ya Simba, bali mara kadhaa wamekuwa wakitafuta zile taarifa ambazo ni negative katika klabu ya soka ya Simba na wao wamekuwa wakizipush na kuziongeza nguvu na kuziongeza ile gesi kwenye mitaa na kuweza kuwa taarifa ambazo zinakuwa ni kubwa kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo si kitendo kizuri kwa chombo cha habari kuona inatumia mwanya huo wa kuwa na platform ya wasikilizaji kuweza kuichafua klabu fulani ama kuisifia klabu nyingine na kuichafua klabu nyingine. Wao wanachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa kutokana na mlengo wa kuwafikia wapenzi na watazamaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Usitumie platform ya kuwa na chombo cha habari kuweza kuchafua umma ama kuichafua klabu ya soka ya Simba kwenda kwenye umma. Hichi ndio kitu ambacho Magori alikuwa akijaribu kukieleza kutokea katika redio hii ya E-fm ambayo mara kadhaa wamekuwa wakitoa taarifa ambazo ni negative kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini pia mijadala hiyo imekuwa sana kutokana na upatikanaji wa mtangazaji Maulid Kitenge ambaye anafahamika mara kadhaa kwamba yeye ni shabiki lialia wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo taarifa kama hizi zinakuwa zinatokea kutokana na uwepo wa Maulid Kitenge kwenye E-fm, lakini pia watu wengine ambao wamekuwa na influence na kutoa taarifa ambazo si nzuri kwa klabu ya soka ya Simba. Kama utakumbuka kipindi ambacho Kitenge anamhoji mwenyekiti aliyejiuzulu wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Swedi Nkwabi, kuhusiana na taarifa za kuajiriwa kwa kina Gift Macha. Kulikuwa na taarifa nyingi ambazo Kitenge alikuwa anamlazimisha Nkwabi kuweza kuongea na kulazimisha vitu kama hivyo viweze kuonekana kwamba kuna makosa ndani ya klabu ya soka ya Simba na ile recruitment iliyofanyika kipindi kile cha kina Gift Macha na watendaji wengine ambao waliahidiwa kuajiriwa katika klabu ya soka ya Simba. Lakini sio hivyo tu, kipindi ambacho Mohamed Dewji anazungumza kwamba kuna migogoro ndani ya klabu ya soka ya Simba, na kipindi kile alipokuwa akitoa mafumbo mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kulikuwa na tishio kwamba angeachia ngazi ya kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Simba endapo Swedi Nkwabi asingejiuzulu ndani ya klabu hiyo. Taarifa zile zilionekana ni taarifa njema zaidi kwa kituo cha E-fm na hasa kipindi hicho cha Sports HQ, kwani walionekana kuzikuza sana na kuweza kutafuta kiki nyingine nyingine kutoka kwa watu ambao sio rasmi ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Na kuweza kuikuza zile taarifa na kuonekana kwamba pengine ni kitu cha msingi zaidi katika klabu ya soka ya Simba, na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda public na kuweza kuwaaibisha klabu ya soka ya Simba kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na taarifa nyingine ambazo pengine zinakuwa sio rasmi kutoka katika klabu ya soka ya Simba zimekuwa zikizungumziwa kwenye vipindi vyao, lakini pia tunazungumza kama swala hili la wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wamekutwa na hizi kadhia za utovu wa nidhamu. Moja kati ya watu ambao wamezikuza zile taarifa na kueneza kwenye magazeti mbalimbali ama kwenye vipindi mbalimbali vya radio na vitu vingine ni kwamba wachezaji wale wametoroka kambini, wengine walikuwa wanakunywa pombe na vitu kama hivyo ambavyo wamekuwa wakivieneza. Kwa hiyo so far wanaonekana kabisa wa E-fm wanaiattack Simba mara kwa mara, na ukiuliza pia mashabiki wengi mtaani wamekuwa wakiwa na feeling hiyo ama wamekuwa na hisia hizo kwamba hawa jamaa hawawezi kutoa habari njema ya klabu ya soka ya Simba, ama hata wakitoa, yani wanatoa ile kishingo upande, lakini ikitokea habari mbaya ndani ya klabu ya soka ya Simba basi wao ndo inakuwa ni sherehe na wanaisherehesha ile habari na kuifanya ionekane ndo headline kwenye mitaa yote ambayo E-fm inakuwa inasikilizwa. Haya ndo maoni ambayo alikuwa akitoa Crescentius Magori ambaye ni afisa mtendaji mkuu lakini mstaafu ndani ya klabu ya soka ya Simba, na alikuja kukanusha uvumi na tetesi ambazo E-fm ndo alianza kuzivuma ama kuzivumisha kwenye mitaa kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wana madai na hawajalipwa kwa kipindi kirefu, hivyo wanatakiwa walipwe stahiki zao ili waweze kurejea kazini. Na Magori alitishia hata kwenda mahakamani kutokana na masakata haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye vituo mbalimbali vya radio, lakini pia mitandao ya kijamii, lakini watu wanazungumza pasipokuwa na ushahidi wowote na kutokuwa na evidence yoyote kutokana na madai ambayo wanayatupa katika klabu ya soka ya Simba, au sio? Huyu ndo Magori na hii ndo statement ambayo aliweza kuitoa alipopigiwa simu kuweza kuzungumza masakata haya ambayo yanaendelea katika kituo cha E-fm lakini katika klabu ya soka ya Simba kwa ujumla, au sio? Sijui utakuwa una comment gani kuhusiana na Magori ama kuhusiana na kituo cha E-fm na taarifa zake. Kama wewe ni msikilizaji ama umeshawahi kusikiliza Sports HQ, hebu tujulishe wewe una experience gani kutokana na haya Magori ambayo ameweza kuieleza, au sio? Mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.